Aya, mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, kumekucha ndugu zangu, njooni na jua letu. Jua letu la TZ linawaka vibaya sana. Basi bwana, nimemleta kwenu tena Shilole na mume wake Romi. Jamani, jamani, jamani. Ukiona wewe ndoa yako kwako huko ina matatizo, ina changamoto, au mahusiano yako yana matatizo, yana changamoto, basi ndugu zangu ninawaambia hamjayasikia ya watu wengine. Laiti kama unabahatika kutembelea kwa watu wengine ukasikiliza mahusiano ya huyu na ya huyu na ya huyu, wewe unaweza ukajiona una afadhali na Mungu amekupendelea kwenye mahusiano yako. Jamani, kuna ndoa zina changamoto, kuna mahusiano yana changamoto vibaya sana. Kuna mahusiano jamani, nyie ni kizunguzungu. Mpaka mtu unafika hatua unajuta, niliingiaje kwenye haya mahusiano. Halafu sasa bahati mbaya au kibaya zaidi, huwa umependa kuitoka yale mahusiano unashindwa. Wakati huo mtu yeye anakufanyia vituko hivyo, wewe bado unafanyaje? Unampenda. Kwa hiyo kuchomoka kwa haraka haraka kirahisi unashindwa, unabaki tu wewe unateketea, unaumia na lile penzi unaugulia. Jamani nyie, usiombe mtu maana mara nyingi watu wanaumia ni wale watu ambao wanasurpriseiwa, yani jambo linakusurprise. Yaani unakuta mwenzako bado hujamchoka unampenda, alafu yeye ndo anaanza kukufanyia vile visa. Kwa hiyo anakuwa kama yani kakusurprise. Kwa hiyo kuchomoka kwa haraka haraka unashindwa, japo watu wa nje wanaweza kukuchukulia huyu ni mjinga nini? Mtu anamfanyia vile, anamfanyia vile, kwa nini asiondoke? Huyu mwanaume anamtesa, anampiga, kwa nini asiondoke? Ushaelewa? Kwa nini asiondoke? Bado kakaa anamng'ang'ania huyo huyo. Jamani nyie, kupenda kubaya. Kupenda ni kubaya. Kwa hiyo ukiona mahusiano yako yapo huko, yako vizuri, jambo la kumshukuru Mungu. Na ukiona uyaelewi, basi jaribu kukaa kuyaweka sawa na uchukue tahadhari mapema kama utashindwa kuyaweka sawa. Kwa sababu mwisho wa siku mahusiano ambayo yalishaanza matatizo, bado kama mmoja yuko tayari hataki yale mahusiano yamechoka, lakini kuna mwingine ambaye ana force, ndo baadaye anakuja anatokea matatizo. Mnaanza mara ngumi, mara kupigana, mara vimekwenda vimerudi, mwisho wake mnafikia kwenye hatua mbaya, mpaka mkija kuachana mmefikia kwenye hatua mbaya. Watu wengi wanashindwa kujiepusha kuachana mapema kabla zile hatua mbaya hazijafikia. Yaani kwa mtu mwingine ambaye moyo wake ni anajua kabisa ana moyo mdogo, wengine huwa wanachukua tahadhari mapema sana. Kwamba mtu anaona mimi nichukue tahadhari. Sasa basi, huo ujumbe aliposti leo Romi, anasema kwamba yeye amechoka, amechoka kabisa. Au kama mnaona anaendelea kwenye mitandao, basi ni ya kweli, ni hapo kweli yeye amechoka na ameamua kumwacha bibie Zuena ambaye ni Shilole aendelee na maisha yake. Huo ndo mwisho wa mapenzi yao au ndoa yao, kwa sababu yeye ameshindwa, amenawa mikono. Huyo mume wake Shilole ameposti leo na kusema hivyo kwamba ameshindwa, amenawa mikono. Mnaoyaona anaendelea kwenye mitandao ni ya kweli, sio ya uongo, kwamba yeye amethibitisha, na huo ndo mwisho wa penzi lao. Nikajaribu kupigiwa simu kufanyiwa interview, akawa yule bwana analalamika. Siku zote wanasema msema peke mshindi, huwaga anaonekana mshindi, lakini mkishachukua akiongea huyu akiongea huyu, mtajua ukweli uko wapi na yupi yuko sawa, yupi anakosea, hayuko sawa. Lakini huyu bwana alilalamika sana, akasema mwanamke wake alianza kubadilika muda mrefu, anafanya visa kwamba Shilole kwamba kumbe ana tabia akimchoka mtu yeye huwa ndo anaanzaga visa, na yeye ndo mwepesi sana wa kuchoka. Yaani mwepesi sana wa kuchoka. Asilimia kubwa wanaume zake ukiwafuatilia kwamba hamna mwanaume aliyewahi kuoa ndoa tatu ndoa ngapi zaidi yake yeye ndo huwa anaolewa anaachika, anaolewa anaachika. Sikusemi vibaya dadangu kipenzi, nakupenda tu mwanamke mwenzangu, ila hii tabia ya hii kuolewa na kuachika au hii kubadilisha wanaume sio nzuri sana, kwa sababu una mabinti wakubwa na watoto wakubwa. Wanaume wenyewe wa siku hizi viswaswadu kama hivyo wanaongea kwenye mitandao, madhaifu yako wanayaongea. Kwa hiyo inakuwa kitu ambacho akifanyeje, hakipendezi. Afu ukiangalia umri umeenda, afu wavulana wenyewe sasa, kwa sababu bora umwache huyo Romi, uwe na mtu ambaye kidogo labda ni mtu mzima kama wewe, ana busara zake, unaenda kumchukua tena yale yale. Maana yule pale ambaye uko naye tuliona kwenye mitandao ni yale yale, ni kama kina Romi, bado pia stili ni nini? Ni wadogo, ni wavulana ambao hawajamaliza. Unajua kuna wavulana wengine hawajamaliza. Yaani hawajamaliza bado wako less kwenye mambo hayo. Alafu usikute huyo ulomchukua uliokuwa naye pengine na mahusiano yake.
Kwa haraka haraka Shilole, mvulana kama yule ni mzuri, labda ni anajitafutia riziki yake, anapata pesa, atakuwa na wewe kweli shangazi jamani? Huko ataweza kuyatelekeza mahusiano yake? Okay, anyway, anaweza kuyatelekeza mahusiano yake kwa ajili ya tamaa zake za kimwili na tamaa zake labda za maslahi, kuona kwako labda wewe mfanya biashara na una pesa. Je, atadumu na wewe? Ukitaka kufikiria hilo ndo unakuja pale mzazi mwenzio alomzalia watoto wawili hajadumu na wewe, kakuacha kaenda huko. Je, hao wengine vivulana na yule ndo umemzalia tu watoto wawili. Je, hao vivulana? Yaani jamani, mimi nasema wanawake tuangalie sana pesa kuliko mapenzi. Yaani tuangalie pesa kuliko mapenzi. Mtu kajitokeza kwenye mahusiano, okay sawa. Utakuwa naye akuheshimu, akupende na wewe mpende, muheshimu. Lakini ikitokea tena mambo yamekuwa ni mengi mno, bora tu move on zako, ufanye biashara zako, uangalie kwanza. Yaani kama hapo umeachana na Romi, ulitakiwa utulie, lakini sio ile bandika bandua. Romi bado hajatoa talaka, kama katoa talaka basi ndio hivyo, lakini sisi hajatuambia kwamba kama katoa talaka wa Mbeya, ila bado tayari Romi yuko pale tayari bandika bandua. Yaani hiyo inaitwa bandika bandua, weka tuweke. Una mwingine kama hivyo tumeanza kuona naye na mwanaume wako kathibitisha. Sasa kama ni kweli basi dadangu, unatindinganya, si unapotea kwa sababu ule mwanaume yeye, lakini hatuwezi kumsemea mtu na moyo wake. Maybe akakupenda kweli akawa na wewe kweli shangazi. Lakini kama ni uongo basi hamna akili timamu. Afu kiki za namna hiyo sio nzuri. Kama ni uongo basi kiki za namna hiyo sio nzuri. Mwanaume wako Romi pia naye atakuwa hana akili kuja kutupostia na kusema kwamba mnaona kwenye mitandao ndo kweli, mimi nimeamua kumwacha Zuena afanye mambo yake, huo ndo mwisho wa mapenzi yetu, wabillahi taufiki. Atakuwa naye hana akili kama ni kiki, kwa sababu hatujakuzoea dada yetu kufanya jambo kwa kiki. Hata ukitaka kutoa nyimbo kufanya nini, haufanyagi kiki. Ila kama ni kweli mmeachana kweli, kiukweli, kwanza mimi ngoja siku mbili hizi nije kula hapo nipate umbea vizuri. Kama ni kweli basi dadangu utakuwa unayumba, kwa sababu design ya watu unaowachukua ni wale wale na watakuangusha every day. Yani always watakuwa wanakuangusha. Yule alopita, yule alopita, Nuhu, Uchebe, huyo, yule nani, yani wote ni wale wale tu. Kwa watu wa design vile wanabaki kuwa tu wa design vile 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 hivyo. Yaani mtu unatakiwa, unajua kila kitu wanasema kazi na umri. Wanawake tunawahi kuzeeka, lakini kuna umri fulani unapofika unatakiwa wanaume zako wawe wa level fulani. So wawe tena hawa wavulana hawa wasioeleweka. Usiige dadangu, we kilomita zimesoma, Miaka 30 na sio midogo. Sio midogo, ni mingi sana. Kwa hiyo usiige maisha ya wasichana wa miaka 30, 20, 20 na ngapi huko. Wewe fanya mambo yako, unatembea na mwanaume kiasi ambacho hata akimuona yule mtoto wako wa kwanza, binti yako wa kwanza, mwanaume mwenyewe pia anatamani hata adu na yule akuache wewe. Kweli shangazi?